Kimewasibu dakika za mwisho kuelekea mapumziko, wameachia bomba?
Nafikiri kulose concentration, walipoteza umakini mwishoni. Unajua timu ndogo kila siku sehemu pekee wanazofunguaga magoli kipindi mpira unaanza na karibia na half time pamoja na kipindi ambacho mpira unakaribia kuisha. Hivyo ndo vipindi vikubwa ambavyo timu ndogo wanafungwa sana magoli, wanapotezaga sana umakini kwenye kipindi, kwenye dakika hizo, kwa sababu lile shambulizi kiasili kabisa kama wangeokoa ule mpira wa kona, maana yake walikuwa mpira unaenda half time bila bila.
Ndio.
Sasa ilivyotokea kona dakika zile wakawa kama vile wanaamini hii tayari half time bila bila, hatuwezi kufungua goli saa hizi, tumekaza muda wote, hata Yanga wenyewe wanaweza saa hizi wakatusubiri kipindi cha pili.
Imeshakwenda, mna relax sasa.
Sasa dakika zile timu kubwa ndo waga mara nyingi inaongeza sana umakini.
Ndio.
Kwa hiyo wamefungwa goli. Ni mpira, ni mechi ambayo waliweza kucheza vizuri sana na nilipenda na formation ambayo mwalimu Baraza aliingia nayo kwenye ule mchezo.
Ndio.
Aliingia na mfumo wa mabeki watano nyuma, katikati akaweka viungo wawili, mbele akaweka watu watatu wa kuataki ambao ni Yonta Camara pamoja na Siwa yule striker alikuwa anacheza Kagera Sugar pamoja na Najim Musa ndo aliweka kule juu. Katikati kwenye midfield alikuwa Mwashiga pamoja na Kevin Nashon.
Kevin Nashon amefanya kazi kubwa sana.
Naftali katikati, sio mchezo. Nyuma huku wale watano alikuwa Abdallah Eli Sebo, Ibrahimu Abrahamu yule anatumia mguu wa kushoto msimu uliopita nafikiri alikuwa Prison.
Ndio.
Upande wa kushoto alicheza Jafari Kibailo na katika mabeki wale watatu alicheza Mwashinda yule beki Mkenya ambaye kocha akaja naye. Umeelewa? Kushoto katika wale wanne sasa katika midfield kushoto alicheza Kenneth Kunambi. Kwa hiyo ulikuwa ni mfumo mzuri sana ambao aliingia nao mwalimu Baraza kwenye game ile. Umeelewa? Watano, wawili, watatu mbele. Na waliweza kucheza vizuri. Mimi nilipenda wale watu watatu wa mbele the way ambavyo walikuwa wanacheza, walivyokuwa wanacheza na Bakari Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Musa Balakonte. Kwa sababu Young Africa sasa hivi staili yao ya kucheza kama unavyojua, wakiwa wanaanzisha mashambulizi ule namba 6 ambaye leo kacheza Musa Balakonte, siku nyingine acheza Azizi Andabwile pale au anakuja yeye ndo anabaki kama beki wa mwisho katikati.
Ndio.
Alafu Jobu anaenda kulia, Mwamnyeto anaenda kushoto. Kwa hiyo hawa wanakuwa wanapandisha timu alafu midfield anakuja ndani hapo.
Okay.
Sasa walichokuwa wanafanya Pamba ni ujanja wa mwalimu Baraza, ameelekea hizi mechi alizocheza Yanga hizi tatu hapa karibuni, kazisoma, kajua hawa wanatokaje nyuma, wanaanzishaje mipira.
Amezisoma.